Mara baada ya Mei 17, 2023 Marumo Gallants kuogelea kichapo cha bao 2-1 kutoka kwa Young Africans ya Tanzania na kuondoka Yanga na ushindi wa aggregate ya goli 1-4, ikikumbuka kwamba Yanga alishinda goli 2-0, yani 2 bila majibu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hii ilikuwa ni katika hatua ya nusu fainali ambapo pia USM Alger ameshinda goli 2-0 mbele ASEC Mimosas. Ikumbuke mchezo wa kwanza walitoka bila ya kufungana. Sasa mara baada ya ngoma kupigwa kwa uzuri zaidi, tunakwenda kuitazamia katika hatua ya fainali ambapo Young Africans watoto wa Jangwani watakuwa wakikipiga na USM Alger siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 5 2023, yani nazungumzia Jumapili hiyo. Bwana, moto utawaka. Na ikumbuke kwamba kombe la shirikisho Afrika fainali huchezwa mara mbili, na hiyo itakuwa ni fainali ya kwanza. Fainali ya pili itapigwa tarehe 3 ya mwezi Juni 2023. Yes, itakuwa ni siku ya Jumamosi pale USM Alger atapokuwa mwenyeji wa mchezo huu akimkaribisha Young African. Ebwane, kwa uzoefu wa USM Alger, Yanga anapenya penya vipi sasa? Na ikumbukwe USM Alger amekuwa na uzoefu wa michezo hiyo ya kimataifa katika ligi mbalimbali. Ebwana, Yanga anakwenda kutoboa au vipi? Ebwana, endelea kusubscribe chaneli yangu kwa ajili ya mengi zaidi ambayo itakuwa ikikujia kupitia chaneli hii. Sasa hebu tuwatambue hawa USM Alger, Union Sportive de la Madina di Alger. Bwana, inajulikana kama USM Alger au kwa kifupi USMA kwa kifupi. Ni klabu ya kandanda yenye maskani yake katika vitongoji vya ndani ya Algiers. Klabu hiyo ilianzishwa mnamo mwaka 1937 na rangi zake ni nyekundu na nyeusi. Uwanja wao wa nyumbani hutumia uwanja wa Omar Hamad Stadium ambao una uwezo kuchukua watazamaji 17,500. Klabu hiyo ina moja ya chati za soka za Algeria, kwani ilitoa ubingwa wa ligi ya Algeria mara 81, Algerian Cup mara 8 na Algerian Super Cup mara 2. Kimataifa, USM Alger imeshinda UEFA Club Championship mara moja mnamo mwaka 2013. IFFHS inaorodhesha USMA katika nafasi ya 18 ya timu bora za Kiafrika za muongo kati ya 2001 mpaka 2010. USMA ilifika fainali ya ligi ya mabingwa CAF 2015 lakini wakashindwa na TP Mazembe. Pamoja na siku za nyuma za Union Sportive Musulmane di Alger, jina la awali la USMA, mshindi wa kitaifa wa bingwa wa Algeria wa mwaka 1962 1963. USMA ndiyo marejeleo ya vita vya Algeria vya baada ya vita. Katika mwaka mmoja klabu ya Algiers ilishinda mataji ya ubingwa wa Algeria na hatimaye kwa fainali ya kombe la Algeria la mwaka 1969. Imesimama katika Ligi 1 kwani kwa kuwasili kwa mwekezaji wa Algeria Al Haddad kufuatia taji la bingwa wa Algeria katika Ligi 1 mnamo mwaka 2014, klabu hufuzu mara kwa mara kwa vikombe vya sasa vya Afrika CAF Champions League au kombe la shirikisho CAF na kutoa mataji matatu katika michuano ya miaka miwili, kombe la Algeria na Super Cup msimu wa mwaka 2013-2014. Katika historia, mnamo Julai 1935 Omar Auchun na Mustafa Kawowi, wote wafanyabiashara wa mifuko ya jute, waliamua kuunda chama cha michezo cha Waislamu pekee ambapo hakuna mzungu alitokea. Wakati huo huo, vuguvugu la kitaifa linaloongozwa na Etoile Nord Africain wa Emil Khalid bin Hashim, mjukuu Emil Abdelkader, liliishiwa nguvu wakati wa uundwaji wa PPA, yani Parti Politique Algerians, baba wa kiroho, uliandaliwa. Wa FLN Auchon na Kaoi walijiunga na Efensi maarufu na wanarudiana wanaharakati wa vuguvugu la kitaifa wengi katika wilaya ya Kashbach na kusikia kuhusu haja ya kuunda vilabu vya michezo, mfumo bora wa kuleta pamoja vijana wa Algeria. Sasa vuguvugu la kitaifa lililozidi kuchochewa na kushinikiza kuundwa kwa vyama vya michezo. Bwana, hiyo ni safari Algeria. Sasa katika mwaka wa 1935 wanaume hao wawili walizidisha mawasiliano, wakasaidiwa na Alzek Medad, baba wa Chahida, na baadaye Auraida Medad. Chaguo lao liliangukia kwa Al-Lahmal. Watu hao waliunda ofisi ya kwanza ya USMA, ofisi iliyoongozwa na Al Zaid, uraisi wa heshima ukienda kwa Omar Auchun na Alzek Medad. Mbali na shughuli zao za utaifa na michezo, Omar Auchun na Mustafa Kaoin pia hutembelea Nadi Etark, yani mzunguko wa maendeleo, chama kilichoundwa chini ya kile kinachojulikana kama sheria ya mnamo mwaka 1901. Ofisi yake kuu iko 9 mahali pa government leo, Place des Martyrs mjini Algiers. Duru ya maendeleo inasimamiwa na harakati ya mageuzi ya Kiislamu Al-Islah inayoongozwa na Sheikh Tayyib El Okbi. Kwa kuhofia kuwa mazoezi ya michezo hayaendani na kanuni za Uislamu, wale wanaohusika huomba ushauri kutoka kwa Sheikh ambaye anawahimiza kutoa baraka zake kwa USMA. Kwa taratibu za kiutawala na ili kupata makubaliano ya mamlaka ya kikoloni, wanaomba sheria kutoka kwa katibu mkuu wa MC Alger ambaye kwa hiari yake aliwapa nakala. Chaguo la USMA likiwa limefaulu, PPA ilifanya upya operation, hivyo Union Sportive Musulmane, Esperance Sportive Musulmane, Jeunesse Sportive Musulmane na Wydad na Crescent Club zilizaliwa. Vilikuwa kila mahali vilabu hivi ambavyo vilikuwa na shule za uzalendo na uzalendo. Kwa hivyo Union Sportive Musulmane Algiers ilizaliwa na ilikuwa tayari kushiriki katika mwaka 1938 michuano ya mgawanyiko wa tatu. Wakati huo wachezaji wengi walikuwa wameonyesha nia ya kuja kwenye klabu hiyo. Kwa bahati mbaya, kanuni ya LSNB ziliwakataza. Aidha, klabu zote zilizoshiriki zililazimika kuwa na uwanja kwa ajili ya mashindano hayo, kigezo ambacho shirikisho la wakati huo lilikuwa halina maelewano. Hivyo ndivyo Bwana Kemat alivyofanya kutokana na matatizo hayo mawili. USM Alger wakati huo ilihitaji mkataba na uwanja kwa kipindi kisichopungua miaka 5. Hii ni kuhakikisha uendeshaji wa mashindano, na ilikuwa imewasiliana na viongozi wa klabu yao Point Pescade, Rais Amidio wa wakati huo, na alikuwa ameelewana kumlipa faranga 5,000 kila mwaka. Kwa pesa hakuna haja ya kuambia zimetoka wapi bwana. Ameongea kwa usimamizi ambao umezungumza mengi juu ya hali ya akili iliyotawala kwa wakati huo. Vipi kuhusiana na uzoefu wao katika kombe la CAF? Sasa kombe la shirikisho la CAF linalojulikana kama kombe la shirikisho la Total Energies CAF kwa madhumuni ya udhamini ni mashindano ya kila mwaka ya vilabu vya kandanda yaliyoanzishwa mnamo mwaka 2004 kutokana na kuanzishwa kwa kombe la CAF na kombe la washindi wa kombe la Afrika na kupangwa na CAF. Vilabu vinavyofuzu kwa mashindano kulingana na utendaji wao katika ligi zao za kitaifa na mashindano ya vikombe ni shindano la daraja la pili la kandanda ya vilabu barani Afrika likiwa chini ya ligi ya mabingwa CAF. Mshindi wa shindano hilo atakutana na mshindi wa shindano linalotajwa hapo juu katika msimu unaofuata wa CAF Super Cup. Vilabu vya Morocco vina idadi kubwa ya ushindi wa mataji 7 ikifuatia na Tunisia yenye mataji 5. Morocco ina idadi kubwa ya timu zilizoshinda na klabu 5 kutoka kila moja zimeshinda taji. Mashindano hayo yameshinda kwa vilabu 13, vitano kati ya hivyo vimeshinda zaidi ya mara moja. CS Sfaxien ndiyo klabu iliyofanikiwa zaidi katika historia ya mashindano hayo ikiwa imeshinda rekodi ya mashindano hayo mara tatu. Bwana RS Berkane ndiyo bingwa mtetezi. Sasa kwa mwaka 2023 CAF Confederation Cup Final itapigwa kweli kweli. Fainali za kombe la shirikisho la CAF 2023 itakuwa mechi za mwisho za kombe la shirikisho msimu wa 20 wa mashindano ya kandanda ya vilabu barani Afrika yaliyoandaliwa na CAF chini ya taji la sasa la kombe la shirikisho la CAF baada ya kuunganishwa kwa washindi wa kombe la CAF na kombe la Afrika. Sasa fainali za kombe la shirikisho kwa mwaka huu 2023 itakuwa ni kati ya Young Africans na USM Alger. Fainali ya kwanza itapigwa mnamo Mei 28 ambapo Young Africans atamkaribisha USM Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe hiyo. Fainali ya pili itapigwa mnamo tarehe 3 Juni 2023 ambapo USM Alger atakuwa akimkaribisha Young Africans kukipiga katika fainali ya pili, na ndipo ambapo tutakwenda kujua mshindi nani wa kombe la shirikisho Afrika. E bwana, ni katika viwanja vya Stade du 5.